Yes, kama nilivyokuambia, tupo kwenye siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Na sasa hivi tumekutana na mtendaji kata wa kata ya Ibumu. Mtendaji, heshima yako.
Salama za kwako?
Salama kabisa, mnaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Hongereni na shughuli zote za uchaguzi.
Asante, hongereni na nyie na kazi.
Asante sana. Kwanza mtendaji, tunaomba ujitambulishe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Wema Abdalla Changa.
Okay. Mtendaji, kama unavyojua tupo kwenye siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Tunatamani kusikia kutoka kwako hali ya kesi na masuala ya ukatili wa kijinsia kwenye kata ya Ibumu ikoje?
Kiufupi hali hatuwezi tukasema nzuri sana au mbaya sana, kwa sababu kumekuwa kuna matukio ya kiukatili ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea ndani ya kata yetu ya Ibumu. Lakini pamoja na hilo tumekuwa tunatumia jitihada kubwa kwa ajili ya kuwa tunawaelimisha wananchi, na hii yote inatokana na wananchi wengi kutokuwa na elimu juu ya ukatili, kwa sababu kuna matukio mengine unaweza ukaletewa ofisini, labda mama kapigwa na mume wake. Ukiangalia kiuhalisia kweli mama kapigwa na kajeruhiwa. Kwa mimi kama mtendaji, cha kwanza jukumu langu ni kuhakikisha kwanza yule mama anakuwa salama, kwa maana ya kuchukua zile hatua za awali, upatikanaji wa huduma za kwanza. Baada ya hapo sasa tunafuatilia jukumu la kumkamata mume wake. Lakini changamoto inayokuja kutokea, unakuta mtuhumiwa kakimbia, lakini mama tuko naye anaendelea kupata matibabu. Lakini mama yule baada ya kupata matibabu au baba yule baada ya kupata matibabu, wakirudi nyumbani wanamalizana na kesi inakuwa imefika ofisini.
Ofisini.
Sasa wewe kama mtendaji unashindwa nguvu. Unashindwa nguvu. Hii yote ni kutokana na ukosefu wa elimu, kwa sababu kuna mwingine anahisi yeye akimshtaki mume wake anaenda kufungwa, lakini asijue kwa kupitia njia ile ya kumshtaki mume wake anapata haki. Pamoja na kupata haki, yule mwanaume anapata jukumu la kuchukuliwa hatua za kisheria, ikiwepo mojawapo kushtakiwa, kupewa elimu namna gani maisha yanakwenda.
Okay. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kuna muda mwingine matukio tunaweza tukasema sisi nyinyi kama serikali mnaweza kusema matukio yameisha, lakini kumbe muda mwingine wanamalizana wao kwa wao ndani.
Wanamalizana wao kwa wao. Hiyo ndio shida kubwa ya wananchi wa kata ya Ibumu.
Okay. Na vipi unahisi masuala ya matumizi ya pombe na madawa mengine ya kulevya yanasababisha au kupelekea hali ya ukatili kuendelea kutokea kwenye kata yako?
Ni sahihi. Alafu tukiachana na hilo ulilolisema, mojawapo ni masuala ya wivu wa mapenzi.
Okay.
Na imekuwa ni sosi ya sababu za usababishi wa masuala ya kiukatili ndani ya kata ya Ibumu.
Sawa sawa. Yes.
Pia tulikuwa tunapenda kujifunza, umesema kwamba mnatoa elimu, si ndio? Lakini ukiachana na kutoa elimu, kama serikali ni jitihada gani zaidi mnazozifanya ili kupambana na hivi vitendo kwa nguvu zaidi? Kwa sababu umetaja kwamba kuna wakati wanamalizana wao kwa ndani, wao ndani kwa ndani, afu mnashindwa kuendelea. Lakini sasa kama serikali ni jitihada zipi ambazo mnazifanya zaidi kupambana na haya masuala, na mnahisi vitu gani zaidi ambavyo mnaweza mkavifanya ili kupambana na haya masuala?
Yaani kama nilivyosema awali, kwanza jukumu kubwa la serikali cha kwanza ni kutoa elimu kwa wananchi. Lakini pale unapoona elimu haieleweki, inabidi uchukue sheria. Kwa mfano, umebahatika umempata mtenda wa lile tukio, kwa maana ya mshtakiwa. Mimi jukumu langu jamani ni kumkamata yule mtu. Cha kwanza ninaangalia mazingira ya usalama yamekaaje. Lakini pamoja na hilo ni kumchukua ngazi ya kwangu kumpeleka ngazi nyingine, kwa maana ya kituo cha polisi, na pale inapobidi mahakamani.
Okay. Kwa maana hiyo tuseme kwamba elimu inatosha au iongezeke zaidi?
Elimu bado tunatakiwa kuendelea kutolewa. Elimu inatakiwa kuendelea kutolewa kwa wananchi, tukiwa tunasaidiana tena vyombo mbalimbali, wadau wa mashirika binafsi, serikali, ili tuweze kutokomeza ukatili.
Okay.
Sawa sawa. Bwana, huyu alikuwa ni mtendaji kata wa kata hii ya Ibumu. Ametueleza jinsi hali ilivyo. Sasa tunaomba ruhusa kwako twende tukazungumze na wananchi wa kata ya Ibumu.
Karibuni.
Basi ungana na sisi moja kwa moja tuelekee kwenda kuzungumza na wananchi wa kata ya Ibumu.